Uchungu mwingi sana wa kuweza kuongea mambo mengi sana, ila mimi ninachoikazia serikali, kama inatambua kwamba rais tumemweka sisi madarakani, waziri tumeweka madarakani, hawa polisi tumeweka madarakani, watutendee haki. Kwa sababu tukishaanza kumwaga damu hapa akafa mtu tena, itakuwa kama yale ya kutusingizia kwamba tuliua mabaunsa na kati waliwaua wao wenyewe.
Niona mimi nalia na watoto wangu wawili wadogo, wanne wako nyumbani. Nimechoka, ilikuwa naishi nyumba ya kupanga, lakini nashukuru nimefika hapa, nimepata kiwanja, nimejenga chumba changu kidogo, najibana na wanangu. Leo naambiwa kibanda changu kinakuja kubomolewa. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, kwa kwenda sina. Naomba serikali ilitambue swala kama hili, isaidiwe wenye watoto kama sisi. Jamani, mimi nalia, nasikitika sana.
Sheria inavyosema, kama kesi iko mahakamani kwa sababu ya hali au kwa sababu ya kitu chochote, hakuna dola ya aina yoyote katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaruhusu mtu kupeleka watu mikononi sheria kwenda kuwavunjia watu makazi. Sisi tuna kesi iko mahakamani na kesi namba 125 ambayo inatajwa tu, baada haijaanza kuongelewa. Hilo gazeti lililotoka linasema kwamba sisi tumeruhusiwa kuvunjiwa, ni gazeti ambalo limepita mahakama ipi? Ninaiuliza serikali kama kweli nyinyi mnaamua kutaka kuvuja damu kwa wananchi, kwa sababu hii sisi hatutokubali haya makazi, hatukuvamia. Sisi ni wananchi wa Tanzania ambao tuna haki ya kuishi hapa.